Na mtazamaji wa Firdaus Dua Center, kama ilivyo ada, unafuatilia matangazo yetu kutoka mitandao yetu ya kijamii. Na leo tuko hapa Firdaus Dua Center, tunapata maoni kwa baadhi ya waumini ambao mara nyingi huwa wanafika hapa kuendelea kupata dua pamoja na dawa mbalimbali. Karibu mzee, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Isa Nyonga.
Unamzungumzaje Firdaus?
Firdaus ni mtu mzuri. Firdaus ni mtu ambaye kwa kiasi fulani ni mtu mzuri sana.
Ndio. Kwa mara ya kwanza kumsikia Firdaus ilikuwa ni lini?
Kwa mara ya kwanza nilimsikia kwenye mwezi wa 3 hivi, alikuja kwetu kule Chatembo. Basi nilivyomsikia na mimi ilibidi niende kwenye dua ambayo alikuwa anaongoza kwa siku hiyo.
Ulisikia tu dua au ulikuwa unasumbuliwa na maradhi?
Nasumbuliwa na mambo mengi. Na mimi nikaamua niende ili labda pengine kutokana na sifa zake, basi najua nikienda huko mambo yatakuwa sawa sawa, yatakuwa mazuri.
Unashauri nini sasa wale ambao wako nyumbani muda huu?
Anawashauri tu waje, kwa sababu huku hakuna pesa, hakuna kiingilio wala hakuna kitu chochote. Wewe unakuja hapa unamsikiliza, basi mambo yako yatakwenda vizuri.
Naam, shukrani sana mzee, anatuambia bana tuendelee kufika hapa kwa sababu hakuna kiingilio wala hakuna pesa aina yoyote ile pale, ni dua kwenda mbele. Niko na faza hapa pia. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari ya saizi?
Salama.
Na kuona mazingira ya hapa kwa Firdaus Dua Center, hebu niambie nini ambacho kimekuleta zaidi hapa?
Hapa nimekuja kuombewa tu kidogo, kusikiza dua basi.
Ndio. Unaombewa, ulikuwa una shida gani labda?
Kufata dua tu
Ulisikia wapi hizi habari za Firdaus?
kwenye matangazo. Firdaus wanaombea watu.
Kwa leo ulipofika hapa sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Yaani ulisikia tu kwamba kuna dua kwa Firdaus ukaamua kuja au ulikuwa unasumbuliwa?
Nimesikia dua ndio nikafika hapa.
Ndio. Majina yako
Naitwa Harbu Hamisi.
nani?
Harubu Hamisi.
Harubu Hamisi. Naam, huyu ni mshabiki tu wa Firdaus. Tunasema kasikia tu kwamba Firdaus anaombea na moja kwa moja kama bora na yeye afike hapa aweze kuombea. Bwana, shukrani sana.
Asante.
Nani mwingine? Ulikuwa unaumwa au?
Hapana, mimi hapa nilikuwa na matatizo ya kishetani, lakini tangia nipajue huku kuja huku pamenisaidia. Hata hivyo shule nilikuwa usingizi sijui nini, Lakini sasa hivi nashukuru Mungu.
Uelewi. Unalalalala sana. Ndio. Ni Firdaus yote kayafanya yote haya. Unaitwa nani?
Mariamu Yusuf Musa,
Wewe unakaa wapi?
nakaa Kisasa, Kisasa A.
Kisesa. Unawaambia nini sasa wanafunzi wenzako ambao wana matatizo kama ya kwako na bado wako nyumbani tu, wakisikia kwamba kuna dua hawataki kuja?
Naambia nendeni Kongowe kwa Sheikh Firdaus. Wengine wanakuja, wengine wanasema wanapuzia.
Ndio. Ndio. Sawa. Una lipi la kumwambia Firdaus? Una kitu gani cha kumshauri Firdaus labda afanye?
Yaani afanye, mi bwana kumshauri kwangu aendelee na nia yake na asife moyo, kwa sababu anasaidia watu wengi sana.
Ndio. Ikiwepo na wewe pia.
Na mimi nimeona mafanikio.
Wazazi wako unapokuwa unakuja kwenye dua huwa wanajisikiaje?
Mama yangu anakuja, baba muda hana kwa sababu ya kazi zake. Kwa hiyo kwanza wazazi wangu wana moyo na anamwamini.
Ndio. Sawa, shukrani sana. Naam. Maji hapa tuko na mzee ambaye ana matatizo ya macho. Anaye pia atatuambia kwa mara ya kwanza kusikia habari za Firdaus na akaamua kuja hapa. Bwana, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, hali vipi?
Sasa unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Abubakari Said.
Ni mara ngapi unafika hapa?
Hii ni mara yangu ya tatu.
Mara ya tatu.
Naam.
Mara ya kwanza ilikuwaje yani ukaamua kufika hapa?
Mara ya kwanza ilikuwa kuna ndugu yangu mmoja alifika hapa akanipigia simu akaniambia, bwana, matatizo yako kama bado yanaendelea, kuna Sheikh Firdaus uje huko kwenye dua.
Ndio.
Na nikamuuliza dua hilo inakuwa siku gani, akaniambia Jumapili ndio huwa dua linafanyika asubuhi na mapema, ukija kuanzia saa 2 saa 3 pale watu ndio kwa wanaanza dua.
Ndio.
Nikamwambia basi haina shida, mimi nitakuja. Nikamchukua mwanangu siku ya Jumapili, tukaweza kuja kwa siku ya kwanza, tumepata dua, tukakutana na shehe, akaniangalia matatizo yangu, akanielekeza, ananiambia inabidi uje uhudhurie tu kila baada ya Jumapili na upate dua la kwako peke yako kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo naendelea kuhudhuria kwa kila siku kupata dua, na kila Jumapili huwa nahudhuria kuja kwenye dua ya pamoja.
Wakati unafika hapa Firdaus Dua Center, labda walikuambia kuna gharama kumuona shehe au labda walikuambia kuna nini?
Hapana, hakuna gharama yoyote. Sikuambiwa gharama yoyote.
Ndio.
Naam.
Na baada ya hizo siku tatu kufika sasa, umesema leo ni siku ya tatu.
Katika dua la pamoja leo ni siku ya tatu. Maanake Jumapili, Jumapili na leo Jumapili ya tatu.
Okay.
Na kidogo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maendeleo sasa yako vipi? Ndio. Basi.
Nuru kidogo inaonekana kwa sababu macho yalikuwa yamejaa ukungu kabisa, hata kuona hapa na hapo ilikuwa shida.
Kwa ni shida.
Na kidogo afadhali.
Lakini sasa hivi afadhali kidogo.
Sasa niposimama hapa naiona gari inapita barabarani kule.
Kuna nuru unaiona. Inshallah.
Na
Big up sana. Nashukuru sana.
inshallah.